Date wala kukuletea information yenye kunapita ndani ya nchi yetu nafasi zingine. Kila sana wakati tuko na kujulisha nini yenye naendelea. Nataka kwanza ufuate kaka video kadogo uelewe bitu, pengine utaelewa kitu. Ufate kwanza kisha tuongee nyuma.
Cadre wa niko cadre muchama mu UNC. Kamerhe tu, niko Kamerhe tout fait, kamerhiste tout fait. Lakini kuko franka balituma mu groupe. Balituma mu groupe nani mama Amida. Ase bapatie ba militant. Niko cadre ka Augustin huyu. Niko cadre banapatia bengine bananima, bananisabu. Na kubwa zingine nilisikia zingine asema nani mama nani Kasa Hene alituma banagabulia bengine, banapatia bengine bananima. Nitumikia cha na kamera na nijue niko kameriste sa Kamerhe tout fait, kamerhiste tout fait. Eh? Meno nitokaka juu yake. Banamfunga mie huyo na bibi yangu anagonjwa na watoto. Na tuko muvita. Eh? Mimi napata mimi apprendre hii sai sai. Na kama ni vile mimi nenda pale kuchama. Pale kuchama natosha ile mlango ni uzishe. Niuzishe mimi nashirika baba Kamerhe wewe ndio babangu. Eh? Ulituma franka, unatumaka franka bana nisabu niangalie na ananiua nipatie tena fimbo mfunu. Nipatie fimbo mimi nishapigiwa juu yako. Na mimi napiganaka na niafungiwa.
Unaelewa nini kupitia makizasio yenye huyu bwana iko na akize benzake ba groupe? Batu ya Kamerhe banasema kama Amida alibatumia pesa. Huyu mambere wabo mwenye na shida, mwenye bangemusaidia, banakosa kumsaidia mambere wabo, banakamata pesa banazikula bopeke. Na vraiment misijue tunaambia kila siku, ukiwa mtu wa kufatafata ba politisie kumatako kila siku, utakuwa na kuwa kila siku desi, na wakati mwingine unaweza kufa hata na serikali ya kukuzika inakosekana. Unaona kama bitu biko natembea tu toujours ile mambo ya nduguisme. Maana yake kama Vital, bibi ya Vital Kamerhe alituma tu pesa tudogo mwa ile magrupe yabo, banagabulana tu gisi banajuana. Mambre mwenyewe meno ilivunjika, bali muvunja meno kwa sijui kama sijui niseme nini mkiswahili, kumutetea Kamerhe, kumudefendre Kamerhe tuseme. Mwenye alivunjika meno jua kumudefendre Kamerhe, bibi yake iko mgonjwa, banashindwa kumpatia hata sanfra. Ndugu zangu, kila siku tuko nasema hapa bya ba politicien mubache ba politicien na sie ba civile pamba tufanye bietu. Juu hii ni kitu mwa yenyewe inahuzunisha, donc inahuzunisha, sijue kama tutaweza sema nini, inahuzunisha. Lakini sasa huyu kaka anapasha kuelewa sababu hata alalamike hakuna solution yenyewe itakuwa. Parce que Vital Kamerhe kwanza hapanaki kitu kenyewe munapasha jua. Vital Kamerhe hapanaki. Ni mtu mwenye kuna mamilioni ya madolari, mais jamais Vital Kamerhe hawezi kupatia mtu hata 100 francs. Peut-être tu bale ba karibu karibu yake njo wanakulaka, me kama munajua fasi yoyote kwenye Kamerhe alishakapatia batu akapana ta don hapa ndani ya Kongo, mupaseme. Mi kenye mi najua Vital Kamerhe wakati mtoto wa Kagame alikuwa naolewa, Vital Kamerhe alipeleka envelope ya 100 vaches, ngombe 100, na bandugu yake hapa Musiri Kivu biko na teseka, biko na angamia, biko benye banaweza kuhitaji msaada kidogo. Unafikiria kama Vital Kamerhe angekamataka ile 100 vaches, ile ngombe 100, anaiuzisha, anatafuta batu bamoya hivi bende natembea mubarabara ya Bukavu, banakuta ule mtu wote mwenye nauzisha tukalanga, banamuuliza kapitale yako ni ngapi? Kapitale yangu mimi ni 10 dolari. Banamupatia kwa mfano kapitale ya 30 dolari, banamuongezea. Kila mwenye yuko anafanya biashara, unayua saa hii kama kungekuwa ba commerçant bangapi benyewe bangekuwa balishainuliwa kupitia ile pesa. Unayua 100 vaches kama tunauzisha saa hii ni milioni ngapi ya dolari? Ni pesa za mingi zenyewe alipasha kusapoti bale ba masikini, bale benye biko na nguvu benyewe. Anayua kabisa hapa nikimpatia huyu mtu 100 dolari au 50 dolari tu, tunaenda mubarabara mkonda natafuta juu bale njo benye banavoteaka. Ule wote mnamukute kwa nauzisha tukalanga, kapitali yako ni ngapi? 10 dolari, unampatia 50 dolari. Kuko ba mingi benye balipasha kuinuliwa paske tunayua watu ya Bukavu banapiganishaka sasa, banapiganishaka sana maisha. Lakini anakamata 100 vaches anaenda kuipatia mtu mwenye ko deja tajiri, mtu mwenye ko na pie Kongo miaka yote, Alienda kumpatia 100 vaches ku mariage ya mtoto wake. Njo mtu mwenyewe, we mtu mzima unaekala seni kunyuma, oh, niko kamerhiste, niko kamerhiste. Anakujua, hana hata lazima ya kupata numéro yako, hana hata lazima ya kukutana na wewe, paske bale balishafika, bapoliticien bale balishafika, bale batu kinyamujue ni batu benye banaabudu shetani sana, ni bafranc-maçon, ni barose croix, ni barose christien, bashatoa maisha yabo. Kisha wewe uko na mfatafata, oh nini unafikiria kama ukiingia mwa zile magroupe za kwenda na bafatafata kubaimbiaimbia njo utaganye maisha, utakufa masikini na hakuna kenye utapataka. Njo gisi bale bapoliticien biko, surtout bapoliticien ya Congo biko na esprit moya sijui ya mubaya sana. Banautilizeaka tu batu ni wakati ya nini? Wakati ya vote, kutafuta mavote njo banaanza kuutiliser batu. Bile bikishaisha tu basi hautabaona tena na habana lazima yako. Na ukikuwa na numéro yake hivi, kitafuta kumsumbua, uko na shida akufanyia intervention, atakutukana na nakubloquer. Njo tabia ya bapoliticien ile. Ndugu yangu, naomba tujiabonner. Bo, nilikuwa napenda kwanza kupima kufungula watu masikio kuhusu ma message na ma Twitter yenyewe. Ministre wa affaires étrangères wa Rwanda iko na vuruga nao bakongole, bakongole wenyewe. Unakuta mtu kunajiita ni licencié, lakini anasoma français na anaisemaka sana mkinywa samai, lakini haelewi kitu. Ni licencié, ni sijue kama ni docteur kama ni nani, information yake iko naichungia njo kubarwande njo kwenye anachungaka yake information, akishaipata kule anaisikia tu mkinywa kinywa au anaona anasoma venye mtu mwa anaandika kule Rwanda, na njo vile vile déjà anaanza kuletea batu na anapenda kubaitikisha navyo. Hapa sasa hivi niko nasikia Olivier, ye ministre wa affaires étrangères wa Rwanda, iko na vuruga na bakongole. Saa yote anatweeter, saa yote anatweeter, anatweeter, anasema kama mesure de défense yabo itakuwa levée mpaka neutralisation ya ba FDLR ikuwe, na anabadanganya tu kabisa, munaviona tu kabisa ni kweli, na munaanza kwenda naambia watu bengine asema hey, vraiment Rwanda inaturule, Rwanda inaturule, tulibambiaka nani hii accord iko faveur ya Rwanda, accord iko faveur ya Rwanda. Vraiment ni huzuni sana kuona kabisa bakongole benye banayua français mzuri. Hii accord yenye imekuwa signé iko kunet, iko kwa internet. Mtu anashinda kwenda kwa internet, upime kwa kusoma kama unajua français ama anglais, pima kwa kusoma pole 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 pole, utaona nini yenye iko, utaelewa kidogo. Ole ya kuchunga kama Twitter ya ministre wa affaires étrangères wa Rwanda njo mwenye anataka kukuletea wewe ukweli. Uko na unafikiria kweli Rwanda kuko kitu kia kweli kenye banaweza kukuletea? Ulishaka sikia siku mwa ba Rwanda banasemaka kweli? Ba Rwanda banaishi kubongo. Bo balikuwa nasema habafanye vita Kongo. Sasa kama balikuwa habafanye vita Kongo, banajiretrouver aye ku accord de paix ya États-Unis d'Amérique? Si bangeacha comme ça Amerike idili na M23, lakini kwa kuwa Amerike inajua bonjo biko na information yenye inatosha, bonjo banayua kope gisi iko natembea, c'est pourquoi bale obligé nani bafanye signature na Rwanda. Pourquoi Président Tshisekedi alikatala kudili na M23, akaanza sema bale ni bapantins na préférer kuongea na maître wabo? Ni jua alijua ye pia iko na information ya mingi kupitia Kongo kutushindia sie ba civils, sie batu bengine mumungini, anajua. Njo maana alipréférer accord ikuwe entre Rwanda na Congo. Batémoins biko wakati balikuwa na signer ya accord, batémoins biko, Katare iko, Union Africaine iko, sababu mwa hii maaccords kuko maaccords za Luanda, maaccords za Nairobi, tokile madialogue yabo, zile maarticles na mabitu bitu vyenye balikuwa biko na patana patana kule, bengine habaelewane, byote balipima kutransformer bakabichanga na bya mupya huko Etats-Unis. Njo sasa banatengeneza accord ya mupya yenyewe imekuwa signé États-Unis d'Amérique entre Rwanda na Congo yenyewe.
Président Tshisekedi wa Congo na Président Kagame wa Rwanda batakutana mumwezi yenye nakuya États-Unis d'Amérique, bende bamalizie, tuseme bende baconfirme ile nini, ile accord, parce que nabo biko pia na mapapier yenye batasigner ya hii accord. Bile benye yeye Olivier iko nasema ni bya CONOPS, kama CONOPS, ile CONOPS njo ile banaita kama concept des opérations, concept des opérations njo maana ya ile CONOPS. Lakini sasa après hivi vya Angola na Nairobi bilikuwa annulé, sababu balifanya bya mupya États-Unis d'Amérique. Hivi vinye banatoka mkusigner hapa sasa hivi bilikuwa banachanga bya Nairobi na bya Angola, banakamata zile manini mapoints yenye ko essentiel, bakachanga na bya mupya, njo binye balisigner hapa. Lakini avant signature ikuwe, Rwanda na Congo balisigner accord de principe. Sijui kama bakongole balionaka wala habakuonaka, mi sijue, pengine habakuonaka. Avant hii accord de paix ikuwe signé, kuko signature ya marque mbili yenye ilipitaka. Ya kwanza njo ile yenye yeye Olivier na Thérèse Kayikwamba balisinyaka, ilikuwa accord de principe. Na mwa hii accord de principe muko ile maaffaires ya ma respect ya intégrité territoriale. Sijue kama munakumbukaka kama balisinyaka accord moya, donc tuseme accord de principe. Mwa ile accord de principe mulikuwa amo respect intégrité territoriale, na manake ilikuwa na résumé mambo yote yenyewe iko mwa hii accord yenye bamesigner hapa le 27. Sijue kama bakongomani banakumbukaka wala hapana. Basi acha tusome kidogo, tupime kusoma kidogo mapoints mwa mbili tatu, tuone kama tutaweza kuelewa, sababu bakongole baelewake, bakongole banapendaka basikilie mubinywa ya Banyarwanda, njo banaona kama kule njo kwenye batatosha information, na tuko na baonesha kabisa bale benzetu bako na media mingi na banatia pesa yenyewe iko nafanya bongo inatembea saa vile hewa kuminite moya, kwa kuwa biko na maplateforme ya mingi, bongo iko natembea grave na inaitikisha bakongole. Acha tupime kusoma kidogo kuelewesha batu, kama kutakuwa mwenye atafata hii video atapima kuelewa. Kenye tunapasha jua ni bile vyote vya zamani bimekuwa annulé, kwa kuwa balikamata maarticles fulani fulani mwa bile vya zamani bakachanga, njo bamefanya accord mupya, njo hii accord ya États-Unis d'Amérique, accord de paix yenye ilikuwa signé sasa hivi. Kwanza wanasema réaffirmant l'engagement et respecter la déclaration de principe, la déclaration de principe. Munakumbuka ibi habikukuaka mwa ile maaccords yabo yenye balikuwa biko na signer ma Luanda na ma Nairobi kama na mawapi na mawapi. Hivi ni vitu vyenye vinaongezeka, njo tuko nasoma. Kitu kya pili banasema reconnaissance la nécessité sur la résolution politique négociée plutôt que d'une solution militaire aux différents partis. Hii ni ya pili, na hii ya pili haikukuwa mwa zile maaccords zabo za Afrika. Ya tatu banasema hivi: reconnaissant les termes de l'acte constitutif de l'Union africaine, y compris le respect des frontières existant lors de la cession de l'indépendance et ses autres instruments relatifs à la promotion de la paix et de la sécurité en Afrique et aux relations cordiales entre les pays africains. Mi nawaza déjà ukisoma hii déjà, we mtu mwenyewe ulisomaka una comprendre kama hii déjà inazibia Banyarwanda kuendelea kufanya maactivités yabo ndani ya Kongo, sababu hata kama shefu wabo jana tulimusikia aliongea vya mingi, tutaviongea ku video ingine, tutapima kuchambua video yake na vyenye alisema jana. Donc kupitia déjà hizi, parce que kuko tena hii nani, résolution ya ONU. Résolution ya ONU iko 2773. Hii 2773 inabainterdire kabisa, kuko interdiction ya nini? Ya vita. Banapasha kutoka sans condition, hakuna vya kusema oh, sie hatutoke kama levée kama des mesures kama défensive nini na nini, bile habiko, parce que résolution ya UN 2773 pia inatuambia kama banapasha kutoka sans condition. Kuko mamesures fulani fulani zenye zilikamatiwaka zenye zinasemewa mwa ile nini ile kama mécanisme conjoint ile tu njo kitu yenyewe Rwanda na Congo batabakia mukuobserver. Mais bile vyenyewe ule bwana iko na baambia musome hii accord iko ku net, iko na maarticles mingi mingi yote, haiko sasa zile maaccords za gouvernement yetu ya zamani balikuwa nafanya vitu vya siri siri, banafunga mapapiers, banaenda kujikalia kule Kinshasa, habambie batu, banabakia mkudanganya Bakongole, beko naona Bakongole tu sa maimbwa babumbafu babo, lakini hii accord ni accord yenyewe banaipublier ku net, hakuna kya kufichika. So tusiendelee kuwa nahangaika mkwenda naleta habari za bongo zenye unaona huku na huku unaleta. Unajua bo hata hii accord habakuwa napenda kusigner, bana signer tu tu juu ya pression ya États-Unis d'Amérique, lakini abo habakuwa napenda kusigner. E bwana, Banyarwanda habapende kutoka Kongo, njo kitu kenye unapasha kuikala unajua, habataki kabisa, habataki kutoka Kongo paske balishaona kama Rwanda leo iko naitwa Rwanda, bana batapa oh nini na nini, ni kupitia minerais ya Kongo. Maana yake ukiangalia mwa ile maaccords yabo ilikuwa tu ni maaccords mwa hivi. C'est pourquoi Tshisekedi pia alikuwa na compliqué juu ilikuwa tu ni maaccords yenyewe bo peke njo walikuwa iko najitengenezea, peut-être ilikuwa tu ni ya kuendelea kupana nchi. Lakini sasa hii accord ni accord yenye ko wazi. Hii résolution 2773 ya ONU haikukuwaka mwa hizi maaccords zabo zingine zenye zinapita, haikukuwaka. Donc saa vile tulisema kumwanzo, bali changa changa bitu, baliangalia vyenye biko vya mzuri mwa ile maaccords yabo au mabitu vyenye balikuwa biko napanga kufanya Angola, Nairobi na wapi na wapi, bakangalia vyenye vitakuwa nécessaire, bakachanga na hivi vya États-Unis, njo vimefanya accord mois de paix na hakuna ingine, njo yenye imekuwa signé. Sasa juu uelewe, haupashe kwenda ku Twitter ya Olivier Nduhungirehe njo uende utafutie information pale. Mi nawaza ile inakuwa tu ni kukosa vya kufanya. Kama mtu kuna vya kufanya anapasha kutafuta, anaenda hata ku département d'État ya Amerika, unaingia tu munini mu Google, unalomba département d'État, kisha unalomba ile accord de paix yenye ilikuwa signé entre Rwanda na Congo. Utasoma article zote ziko, maanake accord yote iko pale, utasoma vyote na utaelewa. Ole wende natafuta information kuma Twitter ya batu, bale batu habatakwambia kweli, habatakwambia kweli paske kubatosha Mkongo haiko furaha yabo na haiko souhait yabo. Bo balikuwa napenda kuendelea kunani kumassacrer Bakongole, baendelee kubénéficier maminerais. Sasa hii accord malgré bale batu benyewe biko na enda kutafutia information Rwanda, biko natuambia ambia, sione kama ni avantage gani, ni kitu gani kenyewe kya maana kenyewe Rwanda ina bénéficier. Maanake hii affaire ya ba FDLR njo munaona kama Rwanda ina bénéficier. Batu balishatengeneza kila aina ya bongo. Oh, tunapatia Rwanda 25% ya minerais, États-Unis 60%, sie tunabakia na 15%. Eske mwa hii accord muko affaire ya minerais? Bandugu Bakongole, tubambie mulugha gani juu musikie? Eske mwa hii accord muko affaire ya minerais? Bakongole, twende ku net tusome, tuache kufatana na mainformation za kutafutia kubatu au ukitafutia ku matwitter hakuna kya mzuri kenye kiko, paske Rwanda iko pia na Bakongole ba mingi benye Bakongole bafenea ba mingi benyewe Rwanda ilishaka nunua na wapatia pesa kila siku baendelee kuvuruga. Souci yabo ilikuwa ni kuannuler hii accord entre États-Unis d'Amérique na Congo isikuwe, kila Mkongomani anajua. Lakini sasa Mungu alalake, anaona au moins mettre fin crime yenye napita ndani ya Congo. Nilimusikia même Trump ye peke amefanya interview hapa juzi, iko nasema vraiment hatutanyamaza kimya, hatutafungia tena macho ile mauaji yenyewe imekuwa napita ndani ya Congo, plus de 6 millions, parce que unayoa bo banaendaka na baletea tu bumanombre moa hivi, donc biko na minimiser nombre, bo benyewe habaelewane. Ukiingia tu mu Google ukiuliza nombre ya batu benye bamekufa Congo, utaona kila site iko na nombre yake. Tantôt baseme plus de 6 millions, bengine batakwambia plus de 10 millions, bengine batakwambia plus de 20 millions ndani ya site. Aba batu ya communauté internationale.
Sasa unaelewa kama batu wamekufa ba mingi, lakini habapende njo kusema ukweli juu iko najua kama bakisema ukweli batabebesha Rwanda charge yenyewe, batashindwa namuna ya kujitosha. Wakati biko nalalamika sebo ni nchi kidogo, nchi kidogo ya kuuwaka batu usiku na mchana, njo problème. Sasa information tusitafutie kuma Twitter ya batu, wala information usitafutie ku media ya Rwanda. Ifo ujue na uone gisi media ya Rwanda iko na critiquer bakongole, gisi media ya Rwanda iko na tukana bakongole. Maana yake ku media ya Rwanda tuko njo batu bure, ni kutukana ile unasikia kutukana, maana yake banekala hivi bako natukana. Hii unasikiaka nako ma TikTok ya batusi biko natukana batu, oh bakongomani bichuchu, oh bakongomani hivi na hivi tutabatawara, bile byote na kumedia ya Rwanda wanabisemaka. Sasa we Kongole mwenye kichwa yako iko bien, hauwezi enda tafutia information ku media ya Rwanda. Maana yake uko tu pamoja nabo, peut-être ni batu yako. Juu ungekuwa mtu mzima haungefanya vitu vya vile. Tafuta media, tafuta information ku media yenyewe iko officiel, ma media yenyewe iko officiel iko pale, njo kwenye utapata information ya mzuri yenyewe utaelewa.
Kumekuwa na maandamano ya wananchi.